Wabunge wa chama cha ODM katika kaunti ya Nairobi wamekaribisha hatua ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti kukubali kuondoa hoja ya kumbandua mamlakani Gavana Johnson Sakaja. Wabunge hao wakiongozwa na mwenyekiti wao mbunge wa Makadara George Aladwa, wakizungumza katika kikao na wanahabari, wamesema hatua hiyo itarejesha utulivu katika kaunti ya Nairobi na kumpa nafasi Gavana Sakaja kuwafanyia wana Nairobi kazi, huku wakiapa kufanya kazi na Gavana Sakaja. Wabunge hao hata hivyo walimtahadharisha Gavana Sakaja atekeleze matakwa ya wawakilishi wadi, la sivyo ajipate mashakani tena.
We, the members of parliament from Nairobi City County, stand in solidarity with our governor, Sakaja Johnson, during this simmering period of turbulence. While we pray and hope that dialogue is given a chance, we want to thank our county assembly members and to appreciate that they've agreed to do dialogue.
Na kwa Gavana Sakaja, sasa mpira iko kwako, ni wewe sasa ujumuike uweze kubadilika, tuone kwamba yale mambo yamesemwa, malalamisho yale yaliwekwa jana yameweza kuhudumiwa, na ma MCAs pia warudi katika mitaa wafanye kazi. Hatutaki sasa watu wa Mangemange town.
Let us pray that what the President and the Right Honorable Raila Odinga did gives him a lifeline, but that lifeline should not be taken for granted. He could end up back in ICU, back in HDU. It's time for him to focus on actually uniting the leadership of Nairobi to deliver services to the citizens of Nairobi.
To the MCAs, hold your horses for now. Let's talk more. Let's embrace each other. Let's give the governor a chance to deliver and work with you much more closer than maybe it has been purported that he has neglected you.
Remember when Sonko was impeached, we had a lot of problems within Nairobi, and us as the leaders of Nairobi, we want service delivery. Service delivery can only come in an environment where we have peace. And this peace comes when the leadership work together.
Tuelekee upande wa pwani.